Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni kupunguza safarini, yeye akawa aswali tamam. Fakana Ibnu Umar idha salla maa al-imam salla arba'a wa idha salla wahdahu salla rak'atayn. Abdallah bin Umar ikawa akiswali nyuma ya Imamu Uthman aswali nne, lakini akiondoka akiwa peke yake anaswali mbili. Yani ina maana alikuwa haiamini ile swala ya tamam safarini, kama alivyoeleza kwa uwazi zaidi Ibn Hazmi al-Andalusi kwamba Abdullahi ibn Umar alikuwa akiswali peke yake. Idha kana inna ibn Umar kana idha salla ma'a al-imam bimina arba'a rakaat insarafa ila manzilihi fasalla fihi rak'atayn. Alikuwa akiswali nne na Imamu Uthman, akirudi nyumbani aswali mbili. Yani haizingatii kwamba ile ni swala sahihi, anarudia swala kwa sababu iko kinyume na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, wewe kama Muislamu utasema sahaba hapa Uthman yuko sawa, katuletea dini, hali ya kuwa katuletea jambo ambalo ni kinyume cha sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Utamfuata nani? Utamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au utamfuata sahaba? Hii yaonyesha kwamba masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baadhi ya mambo walikwenda kinyume na Qur'ani na kinyume cha sunna sahihi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuwapenda sahaba sio kuwafuata katika makosa. Kuwapenda masahaba ni kuwarejesha na kuwafahamisha Waislamu kwamba hili sahaba aliteleza, hili alikwenda kinyume, sawa ni hivi. Wa illa tutakuwa twafuata dini nyingine, sio dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.